Karibu mwanamichezo, hii ni Rimoy Sports Update na kubwa zaidi siku hii ya leo ni kuhusiana na kocha wa TP Englebert Mazembe ya wanawake Lamia Boumehdi ambaye Mourinho alikuwa ni idoli wake. Kocha wa TP Mazembe mzaliwa wa Morocco alitawazwa kuwa kocha bora wa wanawake barani Afrika katika tuzo za CAF 2024. Tuzo hizi zilifanyika pale Marrakesh, Morocco, mwaka wa kipekee kwa fundi huyu ambaye aliongoza timu yake kushinda ligi ya mabingwa ya wanawake ya CAF Novemba mwaka huu kwa kuifunga AS Rabat katika fainali, lakini pia kwa kushinda ubingwa wa wanawake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na TP Englebert Mazembe ya wanawake. Wakati wa mahojiano yake na Desk Femi, yeye alizungumza na kusema alionyesha furaha yake na fahari yake katika kuwakilisha makocha wanawake wote wa Kiafrika. Pia alisisitiza umuhimu wa ushindi huu maradufu kwa maendeleo ya soka la wanawake nchini Kongo. Ninajivunia sana na nina furaha sana kushinda tuzo ya kocha bora wa mwaka. Ushindi huu pia ni matunda ya kazi ya pamoja ndani ya TP Mazembe. Ilishinda mataji mawili, timu bora na kocha bora. Ninatumai kwamba mataji haya mawili yatakuwa kianzio cha kuendeleza soka la wanawake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya kuwa kocha, nilikuwa mchezaji mtaalamu. Timu ya taifa ya Morocco nimeitumikia kwa muda mrefu. Nilicheza kwa miaka 10 na nilikuwa nahodha wa timu. Nikiwa na umri wa miaka 26, jeraha baya lilinilazimisha kuacha kucheza soka. Walakini, uzoefu huu ulinisukuma kujizoeza kama mkufunzi. Nilisoma Ujerumani na kupata leseni yangu A kutoka CAF. Nilianza maisha yangu ya ukocha katika timu ya Wydad Casablanca huko Casablanca. Kabla ya kufanya kazi kwa miaka 6 na timu za taifa za Morocco. Nilikuwa na jukumu la kuwafunza wachezaji wachanga. Hayo ni maneno ya kocha huyo mzawa wa Morocco ambaye ametumika katika miaka 10 pale nchini Morocco, lakini pia licha ya kutumika miaka 10 kama mchezaji akaona karia yake hawezi akaimaliza hivyo tu, basi akaamua kuwa kama mkufunzi, mwalimu. Kwa huku kwetu Tanzania tunasema kama kocha. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho kinavutia ni namna gani ambavyo Jose Mourinho amemvutia na kuwa yeye ndio mfano wa yeye kuwa kocha. Si huyu tu, ni wengi pia kama ilivyokuwa kwa Edna Lema.